Ili wakati tunapata changamoto hizo tumlilie huyo na tutie nguvu, na ndio maana na muda fulani tunafanana kama tuko vizuri, tunaangaa sababu tuna utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo tu.
Amina. Hata una neno gani kuhusu tamasha leo? Kwa kweli uwanja wa hapa Nyabibwe ni mkubwa sana, umefurika, watu wamekuwa wengi. Wewe kwa kweli, watu wa Nyabibwe una neno gani kwa ajili yao, kwa namna wamekuja wamesapoti kazi na kuwa na shauku ya kuja kuwaona?
Kwa kweli mimi nina neno ya kuwashukrani sana.
Ndio.
Nimeona ni watu wakarimu sana, watu wa Nyabibwe ni watu wakarimu. Unajua utoaji sio kutoa pesa nyingi, hapana, lakini hiyo kutoa kwa moyo, na ndio anarekomenda katika Biblia, unatoa kwa moyo, na nimeona watu hapa wanatoa kwa moyo.
Ndio. Ndio.
Watu wengine wanakuja mimi nikitoa 5000 francs watanicheka, mimi nikitoa 10,000 francs watanicheka, lakini hapa nimeona kila mtu anajitolea jinsi alivyokusudia, jinsi moyo wake ulivyokusudia.
Amina.
Hiyo kitu mimi imenibariki kabisa, na Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Sasa katika historia ya kwaya ni mafanikio gani ya zaidi ya yote ambayo mnaweza kuwa mmeyafikia, yasipokuwa hayo ya ndani ya siri, lakini zaidi zaidi, wewe ni kitu gani cha mafanikio ambacho kwaya inaweza kuwa imefikia zaidi hata na kuwainua na kusikia ya kwamba mna nguvu kwa ajili ya kufanya kazi hii?
Hiyo nimesema kwanza ni hiyo fursa ambayo tunayo kwanza ya kuwa na walimu wengi.
Ndio.
Hiyo ni mafanikio makubwa sana.
Amina.
Lakini mafanikio ya pili tumemaliza miaka 25 ya huduma.
Katika utume. Amina. Hata kwenye redio kulikuwa hiyo wimbo Ebeneza. Kwa kweli sijui katika nyimbo vile zile nyimbo ambazo mnazitunga kwa kweli, kwani nimeona watu hata na mzee alikuwa anatupa fimbo, hata kila mtu, hata nimeona mmeleta vyombo vya muziki, kwa kweli ni kishindo na kila mtu leo amerudia na anafarijika.
Ndiyo. Yes.
Je, kuna wimbo ambao unaweza kuvuka hiyo wimbo ya Ebeneza na unaweza kutuambia mtunzi wa wimbo huu
Mungu ni mwema. Ndio, mtunzi wa wimbo wa Ebeneza ni Mwalimu Junior Tazi.
katika kwa? Ndio, ni mwenye kwaya.
Yeye ni mzaliwa hapa hata. Yeye amezaliwa hapa.
Anaitwa nani?
Junior Tazi. Ni Dieme Tazi. Mnamjua Tazi? Tazi mmeshamsikia bado hamjamsikia, lakini yeye ni mzaliwa wa hapa.
Bado.
Baba yake amekoma, ameishi hapa, ameongoza hapa.
Amina. Amina.
Na kwa kweli acha nikwambie kitu fulani.
Ndio.
Katika nyimbo ama katika nyimbo kupenya ama kufanya vizuri, sio kusema mtunzi ametunga vizuri, hamna.
Ndio.
Nimesema tu ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Unaweza kuambia msikilizaji channel YouTube yenu ili kwa kweli waweze kuwa wanaweza kubarikiwa na hizo nyimbo hapo kwenye YouTube.
Ndio mpenzi msikilizaji, utaandika Chorale Nouvelle Jérusalem kwa YouTube, hata même chance unaingia kwa TikTok ni Chorale Nouvelle Jérusalem, ukienda kwa Facebook ni Chorale Nouvelle Jérusalem, utatupata hapo na utabarikiwa na Mungu.
Amina.
Mungu akubariki. Kwa kweli ndio mara yetu ya kwanza tunafika hapa.
Ndio.
Tumeshaenda mahali pengi, lakini ni mara yetu ya kwanza tumefika hapa. Unajua huduma ambayo tumeifanya imeenda mbali sana. Tunatumia mitandao, tunatumia Facebook, tunatumia YouTube, tunatumia hata TikTok.
Ndio.
Nadhani watu ambao wametuona huku pengine wamefurahia huduma na ndio maana wametuitisha ili tuje tuungane pamoja ajili ya kujenga hekalu la Bwana hapa juu.
Ubarikiwe sana kwa kweli, kwaya imeimba vizuri na tulikuwa tukisikia hiyo jina ya kwaya, lakini tulikuwa hatujawahi kuwaona. Sasa kwa kweli katika kanisa hili la Nyabibwe ni wakina nani wameweza kualika? Je, ni mwito wa kanisa wala kuna kwaya fulani ambayo imeweza kualika na imegunduaje kwa kweli kuweza kufahamu kwaya ambayo inaimba kwa usujaa, imeimba kwa kweli na hata naweza kusema wamalaika huko mbinguni wamekuwa wamechungulia namna gani mambo yanaendeka. Kwa kweli ni wakina nani wamewalika hapa katika kanisa hili?
Ndio jina ndio nimesahau, lakini ni kwaya hapa ya kanisa hili la Nyabibwe.
Ndio.
Kwaya ya kabisa wanaimba vizuri na wao.
Hapa kuna Orion, kuna Kaza Mwendo, ni kwa gani?
Kaza Mwendo, Kaza Mwendo ndio imetualika na hawa watu wabarikiwe kabisa.
Ah, Kaza Mwendo. Barikiwa.
Na najua yule ambaye nimewaambia, pengine kwa mmoja wao ambaye ameona kazi hiyo kwenye mitandao akasema basi haya tuite kwaya ili tuunganike kwa kazi hii, sababu kazi hii ni kazi ya Mungu ndio, lakini pia nyimbo, mnajua nyimbo zina mvuto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zinaleta watu kwamba wafurahie kazi.
Ndio.
Na hapa tumeona kazi ambayo imetendeka. Nadhani wewe umekuwa mshuhuda, umeshuhudia kazi ambayo imetendeka hapa.
Ndio, kwa kweli unaona siku hizi hakuna pesa, uchumi umeshuka chini.
Ndio.
Kwa kweli na mimi hata imefikia kushangaa.
Ndio.
Tulikuwa tukizani watu hawana makuta, lakini makuta yameweza kupatikana. Wewe kiukweli kwaya ya Nouvelle Jerusalem, isipokuwa kuja hapa Nyabibwe, kuna mahali fulani ambapo umeenda hata kuhudumia kwa ajili ya kujenga kanisa?
Ndio, kuna mahali fulani Goma, mahali pengi Daer, tumeenda mahali pengi Goma kusaidia makwaya na kanisa la hapo ajili ya kuhimiza watu ili wamjengee Bwana kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeenda mahali pengi kabisa.
Ubarikiwe sana. Sasa mulikuja lini? Mumefika hapa wakati gani?
Mungu ametuneemesha.
Ndio.
Tumeanza safari jana na jana jana tumefika.
Ukilinganisha mwanza safari na saa ngapi na umefika saa ngapi?
Ndio, tunaanza safari kama saa 6 ambazo zinakosa miniti fulani hivi na tumefika hapa saa 10 kosa miniti kwa saa 10.
Kwa kweli hapa ni tamasha kuu ya kihistoria ambapo tumebarikiwa na kwaya mbili nzuri, kuko kwaya ya Matsiko na hata kwaya Nouvelle Jerusalem. Kwa kweli kwaya ambazo zimetuonesha ushujaa, kazi ya Mungu imebarikiwa kwa kweli. Hata kanisa tunaona wako kwenye sharpante mabati, tunaamini ya kwaya yataweza kupatikana kwa sababu hata dola nyingi zimeweza kutolewa.
Ndio.
Sasa wewe katika kwaya hiyo unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba niseme mwalimu hana sauti.
Ndio, kwani niliona kabisa.
Mwalimu anaimba sauti, mwalimu anaimba sauti zote.
Ndio.
Lakini mimi principalement naimba sauti ya tatu, tenor. Lakini kuna muda fulani naimba alto, kuna muda fulani naimba soprano, naimba sauti zote. Lakini sauti yangu ambayo naimba ni sauti ya tatu.
Ubarikiwe sana. Sasa wewe unaweza kutuambia hao viongozi ambao kwa kweli wameifanya kwaya hii iwe kwaya kubwa, kwa sababu tunapoona hata kila mwimbaji kwa nafasi yake kwa kweli anachapa kazi na inaonekana kwa kuwa nyimbo zinapokuwa na upako na watu wengi wanakuja kwa Yesu. Hata kuna kijana ambaye ameweza pata huduma, yule alikuwa mtampera, lakini kwa kweli amesema na mimi tangu sasa najiunga na kanisa la Wasabato. Kwa kweli ni siri gani na timu gani ya uongozi ambayo inaongoza kwaya Nouvelle Jerusalem, kwaya kubwa kwa kweli inaonekana kwamba ni moja kati ya makwaya za kifahari naweza kusema kwenye Kongo katika ulimwengu wa Kisabato?
Ndio, acha nijibu hivi tu. Kwaya ina administration.
Ndio.
Administration ya kwaya inaundwa na mapresident.
Ndio.
Hapo mapresident wanakuwa juu, hapo chini ya mapresident kunakuwa coordinator ama coordination ambayo inaundwa na coordinator na vice wake.
Ndio.
Pia kuna kuja sasa direction artistique ambayo mnakuwa wa entraîneur na wa esthétique na watu wengine.
Ndio.
Sasa hapo chini tunakutana sasa hiyo discipline. Katika discipline tunaona social na vitu vingine. Hiyo ni administration. Na umeuliza ni siri gani ambazo tunatumikisha?
Ndio kabisa, kwa kweli, kwa sababu kila sauti naona wako na uzoefu.
Acha nikwambie. Yes.
Mna wale walimu wa nyimbo kila sauti, wala mnatumia njia gani kwa kweli?
Ndio. Kwaya hii New Jerusalem, Mungu ametuneemesha, ametupatia neema kabisa.
Amina. Amina.
Ni kwaya ambayo ina walimu wengi, ina walimu wengi, na kila mwalimu ana specialite, ana ujuzi fulani katika kitu fulani hivi.
Ndio. Ndio. Okay.
Na nasema ile kujulikana sio kwa sababu tuna teknisite nyingi, hapana, lakini ni neema ya Mwenyezi Mungu, na hiyo tunashukuru Mungu.
Amina.
Huduma zote ambazo tunazifanya hata zikiwe nzuri sana, hata tukienda mbali, sio kwa nguvu zetu, sio kwa ujuzi wetu, lakini ni neema ya Mwenyezi Mungu, na ni hiyo ambayo tumeona, tumegundua.
Ubarikiwe kwa kweli, nyimbo zenu Mungu amewatumia, kazi imechapiwa hapa, na tuna imani ya kwamba hata pesa zitaweza kusalia tukijenga hii kanisa.
Amina.
Sasa inaonekana kwaya ina pesa nyingi.
Hamna.
Naona mumevaa sare nzuri, sare ya kifahari kabisa.
Najua kazi
Naona mnaangaa, inaonekana kuwa mnakula vizuri. Ninyi nyote ni wafanyakazi, hata mna pesa wala mnafanya mbinu gani ili mpate pesa?
Kwaya inaundwa na wanafunzi, inaundwa na watumikaji kama kwaya tu zingine.
Ndio. Ndio.
Na unajua kazi ya uimbaji sisi tumeichagua na tumeipenda.
Amina.
Ukipenda kitu unakifanyia kazi vizuri.
Ndio.
Unaona kuja huku ni sadaka, hata kuja huku ni sadaka.
Ni kujitolea kabisa.
Kama upendi kitu sasa hautaweza kuja, hautaweza kusupport, hautaweza kusukuma watu wengine mbele. Unaona kazi hii ni kazi mojawapo ambayo ndio inaomba sana, ndio inakuwa na example mingi.
Ndio, ndio kabisa.
Kama hauipendi utaiacha.
Ndio, hata kuvaa sare ni hela nyingi.
Hata kuvaa sare tunaona ni pesa.
Ndio, ndio.
Sasa hatufanyi hivi sababu tuna pesa nyingi, hapana, lakini tunashinyima.
Na masponsors hata
Hamna, tunashinyima. Unasema hii mwezi sitafanya hivi, lakini nitanunua teni.
kujitolea.
Tunajitolea. Ni hiyo.
Ubarikiwe sana kwa sababu kwa kweli tunapowaona tutasema kwamba ninyi kila kitu mmekipata.
Amina.
Je, katika kazi hii yenu ya uimbaji kuna changamoto fulani ambazo mnakumbana nazo?
Ndio, changamoto ni nyingi sana. Mnajua hakuna kazi ambayo mnaweza kufanya bila changamoto.
Ndio,
Changamoto ni nyingi na ni nyingi sana. Kuna changamoto za kimwili na za kiroho, lakini Mungu ni mwema.
ndio.
Mungu ni mwema sababu tuko katika dunia hii, na katika dunia hii ametuachia Roho Mtakatifu ili wakati tunapata changamoto hizo tumlilie huyo na tutie nguvu. Na ndio maana na muda fulani tunafanana kama tuko vizuri, tunaangaa sababu tuna utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ni hiyo tu.
Amina. Hata una neno gani kuhusu tamasha leo? Kwa kweli uwanja wa hapa Nyabibwe ni mkubwa sana, umefurika, watu wamekuwa wengi. Wewe kwa kweli, watu wa Nyabibwe una neno gani kwa ajili yao, kwa namna wamekuja wamesapoti kazi na kuwa na shauku ya kuja kuwaona?
Kwa kweli mimi nina neno ya kuwashukrani sana.
Ndio,
Nimeona ni watu wakarimu sana. Watu wa Nyabibwe ni watu wakarimu. Unajua utoaji sio kutoa pesa nyingi, hapana, lakini hiyo kutoa kwa moyo, na ndio inarekomenda katika Biblia, unatoa kwa moyo.
ndio, ndio.
Na nimeona watu hapa wanatoa kwa moyo. Watu wengine wanakuja, mimi nikitoa 5000 francs watanicheka, mimi nikitoa 10,000 francs watanicheka.
Amina.
Lakini hapa nimeona kila mtu anajitolea jinsi alivyokusudia, jinsi moyo wake ulivyokusudia. Hiyo kitu mimi imenibariki kabisa, na Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Sasa katika historia ya kwaya ni mafanikio gani ya zaidi ya yote ambayo mnaweza kuwa mmeyafikia, yasipokuwa hayo ya ndani ya siri, lakini zaidi zaidi, wewe ni kitu gani cha mafanikio ambacho kwaya inaweza kuwa imefikia zaidi hata na kuwainua na kusikia ya kwamba mna nguvu kwa ajili ya kufanya kazi hii?
Hiyo nimesema kwanza ni hiyo fursa ambayo tunayo kwanza ya kuwa na walimu wengi.
Ndio.
Hiyo ni mafanikio makubwa sana.
Amina.
Lakini mafanikio ya pili, tumemaliza miaka 25 ya huduma.
Katika utume. Amina.
Hiyo ni mafanikio mengine.
Amina.
Jiulize wewe unafanya kazi unaeneza miaka 25 ukifanya kazi, sio mzaa, sio mzaa, ni mafanikio yasiyokuwa na kipimo.
Kwa kweli ni ndio.
Na hiyo tunashukuru Mungu kabisa kwa kutufikisha kwa miaka hizo, na tunaendelea hadi watoto wetu na watoto wa watoto wetu wataimba katika kwaya hii.
Ndio. Amina. Unaona kaza mwendo kwa kweli imefanya kitendo kizuri kuwaita, na inaonekana makwaya mengi mara kwa mara tunaziita, kuna zile ambazo zinazuilika, lakini ninyi mmejitahidi kuja.
Ndio, ndio,
Unasikia kwaya zaidi za Goma zinashutumiwa kuona zinaitwa, lakini zowe hazitaita makwaya ambazo zimeweza kuwaita. Na unajua ya kwamba mambo ikiwa wewe ni rafiki yangu, unaponitembelea na mimi nikakutembelea, unasikia unafurahi, na hiyo imeonekana zaidi na unasikia zaidi ni kitu ambacho kinaleta changamoto.
ndio, inakuwa vizuri sana.
Je, ninyi wewe kibinafsi hata haujui mipango fulani za kwaya, hiyo jambo ya kuweza kustahimilisha urafiki, muwaite wawaite, itaweza kuwaje ili kwa kweli hiyo umoja iweze kuboreka na ionekane?
Ndio jinsi MC amesema hapo.
Ndio.
Ndio mipango bado hatujafanya mipango fulani, ila tumeahidi tena kwa microphone, tumeahidi kama tutaita kwaya ya hapa itafika Goma.
Amina. Amina. Iende huko Goma.
Tumeahidi hata kama kuna mpango bado mpango, lakini tuna imani kwa mpango tutaita kwaya ya hapa tuhudumu pamoja hapo Goma.
Ubarikiwe sana kwa. Ndio, hata kwenye redio kulikuwa hiyo wimbo Ebeneza. Kwa kweli sijui Katika nyimbo vile zile nyimbo ambazo mnazitunga kwa kweli, kwani nimeona watu hata na mzee alikuwa anatupa fimbo, hata kila mtu, hata nimeona mmeleta vyombo vya muziki, kwa kweli ni kishindo na kila mtu leo amerudia na anafarijika.
Ndio, Yes.
Je, kuna wimbo ambao unaweza kuvuka hiyo wimbo ya Ebeneza na unaweza kutuambia mtunzi wa wimbo huu
Mungu ni mwema. Ndio mtunzi wa wimbo wa Ebeneza ni Mwalimu Junior Stars.
katika kwa? Ndio, ni mwenye kwaya
Yeye ni mzaliwa hapa hata. Yeye amezaliwa hapa.
anaitwa nani?
Junior Stars ni DM Tazi. Mnamjua Tazi? Tazi mmeshamsikia bado hamjamsikia, lakini yeye ni mzaliwa wa hapa.
Ah, bado.
Baba yake amekuwa amekomaa, ameishi hapa, ameongoza hapa.
Amina, amina.
Na kwa kweli acha nikwambie kitu fulani katika nyimbo ama katika nyimbo kupenya ama kufanya vizuri, sio kusema mtunzi ametunga vizuri, hamna.
Ndio, ndio,
Nimesema tu ni neema ya Mwenyezi Mungu, sababu kazi ambayo tunaifanya sisi sio hiyo kama hizo za huko hizo za watu wa nje wa kidunia.
ndio, madhehebu zingine.
Sisi tunafanya huduma, tunafanya injili, sisi ni waeneza watu wa kueneza injili.
Amina, amina.
Kama Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zinaingia katika wimbo huo, utagusa moyo. Ni vile mnaona nyimbo fulani ambazo sio za hatari hata, lakini nyimbo zina mguso, zina ndani mwake mna Roho Mtakatifu, na ndio maana utakutana nyimbo inafanya vizuri, sio kwamba ni nyimbo ya hatari, lakini Roho amefanya kazi na wimbo huo.
Jamani, chakula gani ambacho mnakitumia ili kwa kweli mkiwa na sauti nzuri?
Hamna chakula cha kawaida tu.
Na hata kuna wakina mama, nimeona kuna wakina mama kwa kweli unajua hata unyumba una majukumu mengi kwa kweli, na wana uzoefu mkubwa.
Ndio,
Wamepata nafasi gani kwa ajili ya kufanya mazoezi? Kwani naona wanakuwa kwenye level kubwa kwa kweli.
Ndio nimesema hivi, baada wao wa mama, before wao wa mama walikuwa wasichana na waimbaji katika kwaya, na Mungu amepana neema kwamba wapate waume, wawe na waume, lakini Mungu pia amefanya neema nyingine, wameolewa lakini wamebaki katika kwaya.
Ndio, amina, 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 amina.
Unaona, na hiyo hakionekane.
Hiyo ni kitu ambacho hakionekane, ni neema kubwa.
Na kitu kingine ni neema ya Mwenyezi Mungu, sababu hata saa hii wanaendesha marepetition, wanafanya kila kitu, wanaendesha kila kitu vizuri sana, repetition kama kawaida, na ndio maana kutana sababu nasema repetition inafanya kwamba mtu aendelee kustahimili, abaki kabisa kwa mstari.
Amina, ndio, amina. Ndio, niko pamoja na kina nani, na kina nani tena?
Ndio. Eric Dennis.
Ubarikiwe sana. Unaweza kutuambia kwaya ni Nouvelle Jérusalem? Naona kwa kweli nikajimagine iwezekane kwa kweli mahali kote mmefika katika Kongo. Je, kuna safari ambayo mnaweza kuwa mliifanya kwa ajili ya injili nje ya nchi?
Ndio, tumeshaenda mara nyingi Tanzania na Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio, na Mungu akitujalia pengine tutafika na Nairobi, tutafika na Uganda kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, Dar es Salaam huko. Amina. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana kwa kweli, tunafurahi sana.
Amina.
Munaenda, lakini kwa kweli tulikuwa tunatamani mkaende. Unaweza kuambia msikilizaji channel YouTube yenu ili kwa kweli waweze kuwa wanaweza kubarikiwa na hizo nyimbo hapo kwenye YouTube.
Ndio mpenzi msikilizaji, utaandika Chorale Nouvelle Jérusalem kwa YouTube, hata même chance unaingia kwa TikTok ni Chorale Nouvelle Jérusalem, ukienda kwa Facebook ni Chorale Nouvelle Jérusalem, utatupata hapo na utabarikiwa na Mungu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Oh, neno lako la mwisho kwa watu wa Nyabibwe, waumini, washiriki wote na wale wasikilizaji, kabla tuweze kuhitimisha.
Ndio watu wa Nyabibwe, watu wa Nyabibwe kabisa tunawapenda sana, na rendezvous tukutane mbinguni. Mungu awabariki sana.
Amina, nakushukuru sana, ubarikiwe sana.
Ashukrani sana. Amina.